Just easier that way.
Kama umewahi kuangalia movie inaitwa Extraction na ukahisi pale ndio ilikuwa mwisho, hapana. Tegemea kukutana na Extraction 2 ambapo utamuona tena TYLER RAKE akiwa kwenye mission nyingine. Hii inaweza ikawa ngumu sana kwako kuamini hiki kutokana na mwisho wa Extraction 1 ulivyokuwa. Kwa wale ambao hawajafanikiwa kuangalia Extraction 1, iko hivi. Story ilikuwa inamhusu mshikaji mmoja ambaye anaitwa TYLER RAKE mwenye asili ya Australia ambaye alipewa jukumu la kumwokoa mtoto wa mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya kutoka nchini India, ambapo misheni hiyo ilikuwa inatakiwa ifanyike kwenye mji wa Dhaka huko Bangladesh. Changamoto ilikuja baada ya mtoto yule kukamatwa na polisi, lakini baadaye TYLER RAKE alifanikiwa kumkomboa mtoto yule na kumtorosha mpaka kwenye sehemu ambayo walikubaliana kumtoroshea. Kwa bahati mbaya, yule mshikaji ambaye alimpa mission TYLER RAKE akagoma kufanya malipo na kutaka kumuua TYLER RAKE ili amtoroshe mwenyewe. Baadaye timu ya TYLER RAKE ikaandaa ndege tayari kwa kumtorosha TYLER RAKE na wakamwambia aachane na dogo, maana makubaliano aliyoweka hayajafikiwa. Kuna mambo mengi yalijitokeza hapo, lakini mwishoni tunaona wako kwenye daraja ambapo mapambano makali yanatokea na kupelekea TYLER RAKE kuumizwa vibaya mno. Kasti ambayo inachanganya zaidi ni pale TYLER RAKE alipojirusha mtoni na kuaminika amepoteza maisha, ingawa yule mtoto alifanikiwa kumtorosha na ile timu ya TYLER RAKE na mission kukamilika. Kumbe bwana, TYLER RAKE hakupoteza maisha na anaonekana kwenye movie Extraction 2 kwenye mission nyingine ya kuokoa familia moja ambayo imetekwa. Story ya movie ya Extraction 2 iko hivi. TYLER RAKE baada ya kupona majeraha yake anaingia kwenye mission nyingine na timu yake, ambapo kazi yao kubwa ni kwenda kuiokoa familia ambayo imetekwa. Hapa TYLER RAKE anaingia kwenye gereza hatari zaidi ulimwenguni kwa lengo la kuiokoa familia hiyo. Lakini wakati mipango ya kuiokoa familia hiyo inaendelea, yule jambazi aliyekuwa anaishikilia familia hiyo anakufa kwenye mapambano makali na TYLER RAKE anafanikiwa kuiokoa ile familia. Lakini mambo yanazidi kuwa magumu zaidi pale kaka wa yule jambazi ambaye alikufa kwenye mapambano makali, ambaye ni mkatili zaidi, na timu yake wanapoanza kumfuatilia TYLER RAKE huko Sydney ili kulipiza kisasi. Ni yapi ambayo yatajitokeza kwenye movie ya Extraction 2? Movie hii inatarajiwa kuachiwa katikati ya mwaka 2022. Hii ni 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram kwa Nurdin_mohamedtz. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.